Kwa mwananchi, natembea kusikiza ground, na very soon tumejipanga na viongozi wengine ambao ni wa kutoka sehemu ya Meru na wengine Ukambani na wengine upande wa Rift Valley, na tunakuja na chama cha Wameru. Of course, we had to include some few leaders from other areas like Ukambani, Northeastern, Rift Valley, so that we come together, tuweze kutengeneza chama ambacho kitasaidia, lakini haswa ni chama cha Wameru ndio tuwe na sauti yetu ya kipamoja. Na wanaweza kuuliza bado Meru kuna different parties, eh? Maybe you wanted to ask that, eh?
Yes.
Kama NOPEU, maybe like PNU, like Basi, kama Basi already hiyo ni kama imesambaratika kwa sababu uongozi wake umeenda hivi na vile, nasikia wako kotini, wasikizani, ni kama wengine wanasema imeenda imekuwa packed State House, wengine wanasema sijui imepelekwa wapi. Leo tumeona deputy leader wa hiyo party akiwa upande wa Nyeri, ni kumaanisha ya kwamba hakuna msimamo thabiti wa hiyo party na hatuwezi kujivunia, maana hata wakati tunasema tuko na hiyo party kama yetu, hatujaona manufaa because they were so much involved again in the impeachment. So party yenye tutaamini ni party ambayo itaangalia masilahi ya wananchi. Na when a party involves in impeaching kiongozi kama gavana wa Meru, ni kumaanisha hawana nia ya maendeleo kwa mawazo yao, ni vita tu. Kwa hivyo hiyo tunaweka kando.